Tuko hapa TBS tarehe 7 mwezi Juni kuadhimisha siku ya usalama wa chakula duniani, chakula salama duniani. Siku hii leo ni maadhimisho ya mara ya tano, ilianzia mwaka 2018 baada ya Baraza la General Assembly ya Umoja wa Mataifa kuamua kwamba tarehe hii iwe ni siku ya kuadhimisha usalama chakula salama duniani. Chakula salama duniani ni Tanzania tulikuwa wapi? Ndio liliulizo. Hapo nyuma kwa kweli Tanzania tulikuwa tunashiriki katika usalama wa chakula, lakini sio katika hali tulivyoshiriki sasa hivi. Kwa sasa hivi nchi iko inashiriki vizuri sana na wananchi kwa ujumla wanaelewa nini maana usalama wa chakula duniani. Usalama wa chakula ni muhimu sana. Utakumbuka hapo siku za nyuma kulikuwa na maradhi ya chakula kingi kinaleta kwa sababu kinaliwa kinaleta maradhi moja kwa moja katika mwili, na hasa maradhi ya kwanza yanayojitokeza ni maradhi ya tumbo. Sasa hivi utakuta hata katika takwimu za mahospitalini ni watu wachache wanaougua masuala ya matumbo. Kwa hiyo unakuta kwamba ni wazi kwamba inaonyesha, ni dalili wazi kuonyesha kwamba sasa hivi katika nchi mwamko wa chakula salama ni mkubwa sana, kwa sababu data za mahospitali zinaonekana kwamba watu wanaougua maradhi yanayohusiana na tumbo, kuharisha na kadhalika yamepungua sana. Kwa hiyo huko nyuma na sasa ni tofauti. Sasa hivi nchi inaelewa, wananchi wanaelewa katika swala zima la usalama wa chakula, na ndio maana tuko hapa tulipo sasa hivi. Sasa hivi tu katika kaguzi tunazozifanya tunaona kuna hali ya kuridhisha, ingawa bado inatakiwa tuongeze nguvu zaidi hapo. Sehemu nyingi tunazokwenda kufanya ukaguzi zetu katika maeneo yanayoshirika na mnyororo wa chakula, kuanzia uandaaji wa chakula, uhifadhi na hali kadhalika, hata utengenezaji wenyewe chakula na usindikaji, inaonekana hali ni nzuri. Wananchi wengi wanauelewa na waandaaji wanaoshirika na chakula katika mnyororo wa chakula wengi wanaelewa, na wanaelewa ili usalama wa chakula kwa sababu ya kampeni tunazofanya. Huwa tuna program kila mwaka maalum ziko pale kwa ajili ya kuhakikisha tuna directorate nzima au idara nzima inayoshughulika na kuangalia kwamba chakula kiko kina mnyororo wa chakula, wote wanaoshughulika na mnyororo wa chakula wanafata taratibu za uandaaji wa chakula salama.
Mimi naitwa Constancia Akaro na afisa biashara mkuu, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Kama alivyosema mtendaji mkuu, ni kweli kuna viwango ambavyo vipo, na kazi yetu kama wizara ni kuhakikisha kwamba vile viwango vilivyoandaliwa vinasimamiwa vizuri kwa kupitia shirika letu la TBS na kushirikiana nao kuhakikisha kabisa kwamba vinafuatwa na wale watu wadau walioko kwenye hiyo food chain wanavifuata ili kuweza kutokuleta madhara, kama tulivyosikia kwamba viwango vya chakula ndio usalama wa maisha.
Jina langu ni Stella Kiambi, nimetoka FAO na we join efforts across the globe with everyone to commemorate this day, the International Food Safety Day. And as FAO, we join hands with everyone because we know food safety is a mandate of everybody and everyone has a role to play. We know that 1 out of every 10 people gets infected with food safety related illnesses and globally every year. And therefore, what FAO has done is that we combine our efforts with the WHO and have developed the Codex Alimentarius, as you might know, the Food Codex, which is an Italian one, just referred to, just means a food code. And this is basically a collection of various standards, guidelines, and the food practice across the globe that are supposed to help us promote various food practices that result into food safety, just to make sure that the people that consume, and also in terms of the fairness of food safety trading parameters are observed.